Bali ni nguvu za Mungu. Na kwa maana wakati umekwenda, nataka tuchukue muda mfupi tu tusemezane neno la Bwana, and by the grace of God, by one we shall be through. So today we are talking about taking a dangerous step can compromise your faith. Kuchukua hatua kali ya imani, kuchukua hatua kali yaweza kufanya imani yako kufanya kazi. Bwana asifiwe. Haijalishi ni mambo gani ambayo unapitia, yanahitaji tu kuwa na imani. Mambo ya dunia hii siku hizi, dunia imekuwa dunia yenye hatari. Tunaishi tu kwa neema ya Mungu, na mambo tunayofanya yanahitaji imani kuu. Kwa hiyo siku ya leo tuangazia kuchukua hatua kali ya imani. Bwana asifiwe sana. So na tunaanza na kujiuliza imani ni nini? Bwana asifiwe. Na imani jawabu lake tunayo katika Biblia, katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema that faith is the assurance of things hoped for and the evidence of things not seen. So kwa hivyo imani ni uhakikisho ya mambo ambayo tunatarajia na mambo ambayo hatuna uhakika nayo. Bwana asifiwe. Tuko na imani ya kwamba kuna Mungu, tuko na imani ya kwamba kuna mbingu na kuna Mungu wa mtu ashaiona Mungu macho kwa macho, but we see him in the spiritual world. Bwana apewe sifa. Kwa macho ya nyama huwezi sema huyu ni Mungu, bali ukiwa na imani waweza jua kweli huyu ni Mungu. Maana ukiwa na imani, macho yako ya kiroho inafunguka na unaweza kuhakikisha kwamba huyu ni Mungu amefanya, na hili jambo limefanyika kwa kusudi la Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaenda kwa haraka. Hoja ya kwanza inasema don't judge a weakness, embrace the situation by faith. Usijaribu kudharau weakness,